Members of Mkamenyi Farmers Cooperative have appealed to the government to intervene in a long-running land dispute they say has seen their community land sold illegally. The residents claim the land previously leased for sisal farming should have reverted back to the community after the lease expired several years ago. Instead, they allege the land continues to change ownership under unclear circumstances. The residents have accused political leaders in Taita Taveta County of failing to protect their ancestral land, noting that land-related conflicts have increased in recent years. The community is now calling on the national government to investigate the matter and ensure justice is served.
Tuko hapa siku ya leo kuleta kilio chetu na malalamishi yetu kutokana na kile kinachoendelea katika shamba la mkonge la Voi. Ni dhahiri shairi kwamba shamba la mkonge la Voi ni shamba la mwananchi, kwa sababu walikuwa wamepewa hapo awali, walikuwa wamepewa on a lease agreement, na lease agreement iliweza kuisha, na sasa tunaona kwamba kuna vitu vinavyotokea ambavyo havieleweki, kwamba sasa shamba hilo linagawanywa na kuuzwa, na tukiangalia kwamba viongozi wote wamenyamaza.
Mimi naona suluhisho lililoko, lau kama hawa wananchi badala ya kutatizwa hivi, shamba hili la mkonge ambalo la Mkamenyi Farmers, ingeliwezekana hata hao wengine ambao tunaona wamefurishwa wangeliweza kusaidika na sehemu hiyo. Mimi naona tatizo lililoko ni kwamba pengine kilio hichi hakikufikie mtukufu Rais.
Mkamenyi wamedhulumiwa sana kiasi tumejaribu, tumeng'ang'ana. Mheshimiwa Rais, tunaomba ututetee, kwa sababu tukiangalia ile shamba ya Mkamenyi iko na makaburi pale ndani, kuna watoto wanaishi pale. Wale watoto hata kwenda shule ni bahati, kwa sababu saa zingine wanafungiwa hata geti.